Habari yako?
Salama Lizi, habari yako?
Salama. Wewe ni nani mpaka umenifahamu jina langu?
Mimi ni Lucy, mtoto wa Mama Teo. Umenisahau Lizi?
Najaribu kuvuta kumbukumbu lakini sikukumbuki kabisa.
Kweli?
Labda ulikuwa unahitaji nini?
Nilikuwa naomba kuongea na wewe, naweza nikaingia ndani?
Karibu. Lucy.
Ndo mimi.
Nimeshakukumbuka. Unajua nilikuwa najaribu kuvuta kumbukumbu. Nimeshakukumbuka. Karibu sana nyumbani. Leta nikupokee begi.
Asante. Asante.
Karibu sana, leta nikupokee. Karibu nyumbani. Nimeshakuelewa. Lakini sasa siwezi kufanya maamuzi peke yangu. Mpaka arudi mume wangu nizungumze naye. Kama ataelewa, hamna tatizo, mimi sina shida kabisa. Sawa.
Anisaidie dada, utakuwa umenisaidia sana. Si unajua hata hela za mkopo nimekosa za chuo. Ila nikipata tu nitatoka nitaenda kupanga.
Oh,
Naomba unisaidie sana dada. Sina pa kwenda.
usijali. Usijali kabisa. Usijali kabisa. Basi kama nilivyokwisha kukueleza, mimi sina shida. Nitakusaidia.
Habari yako?
Mume wangu, mbona umerudi mapema?
Kuna dharura. Yule ni nani?
Ni mgeni.
Lakini mke wangu, haya si tumeshazungumza. Unafanya nini?
Mume wangu, samahani, tunaweza tukazungumza pembeni kidogo?
Sawa.
Utajuta kunikaribisha kwenye hii nyumba.
Mke wangu, naomba uniambie yule ni nani? Naona umeamua kuchukulia maamuzi mwenyewe, si ndio?
Hapana, sio hivyo mume wangu. Yule ni mgeni, anasema anatoka kijijini kwetu, tena anavyoonekana ananifahamu kabisa. Sasa ningemkatalia pale nje, kule kijijini wangenisemaje? Ni lazima wangenisema vibaya mume wangu. Anahitaji msaada, tumsaidie tu. Anakaa amesema kwa mwezi mmoja. Sasa mwezi mmoja mume wangu, hatutapungukiwa chochote.
Ina maana unaogopa kusema kijijini. Hufikiri madhara yatakayotokea hapa, si ndio?
Mume wangu, mbona unafika mbali? Yule ni binadamu.
Anyway, kwa sababu umeamua, sawa.
Mume wangu, mimi siwezi kuamua peke yangu, lazima tuamue wote.
Sawa, nimekubali.
Sasa mbona kishingo upande? Be.
Acha papara, jitulize,
Kaka, umefikaje hapa?
hayakuhusu. Usizani kuwa sijui kinachoendelea humu ndani. Tutawaminya kila kitu nache mimi.
Wewe ndo shemeji?
Ndo shemeji.
Mbona uko serious sana? Anaonekana mkali sana.
Wala hata sio mkali.
Kweli?
Karibu, nimeshazungumza naye, hamna shida.
Kwambia acha papara. Kila kitu kinacho humu ndani nakijua. Na kazi inaenda vizuri.
Kaka, tunaanza na nani? Mwanamke au mwanaume?
Tutaanza na mwanamke. Tumtoe kwenye hii nyumba. Alafu kishaondoka, tuchague huyu mwanaume. Tumule nyama au awe mamako. Kuanzia leo anza kazi.
Mambo. Vipi? Habari yako?
Salama.
Karibu.
Asante. Je, nimemkuta?
Yupo. Wewe nani?
Mimi ni jamaa yake.
Sawa, karibu. Karibu kaka.
Ah, asante.
Mimi kwako mzembe mzembe, nishafungwa na miguu misitembee, lengo lao nisijenge sijenge yeye. Minajongea mithili ya mtoto akitembea, minalegea mithili ya pepo akikemewa, minajongea mithili ya mtoto akitembea, eh. Minalegea mithili ya pepo akikemewa. Oh mama, rudi wo, umeacha nafasi wa kuziba.
Oya. Vipi? Acha tamaa, acha ofisi ndugu yangu.
Wewe chuma hiyo. Vipi? Ni nani?
Shemeji yangu.
Lakini jana sijakuona mwanangu kwenye dabi, vipi? Ulifungiwa nini?
Nifungiwa wapi mwanangu? Jana nilikuwa na kazi kibao. Wale wa Malawi bado hawajapata gari zao. Wakongo bado hawajapata gari zao. Nafikaje tena kwenye mpira ndugu yangu?
Wewe mwanangu, tuache masiara. Ni chuma mwanangu, si niweke tu.
Ah, vuga mwanangu. Vipi?
Ona sasa mwanangu unavyo mind. Si shemeji yako. Wewe niweke tu bwana, shemeji yako huyu bwana. Wewe vipi?
Tuondoke, achana naye.
Ni chuma hii. Hapa lazima nikae.
I wish ningekuwaga nawe, ai nyimbo zuri mimi nikuimbie. Ah, kwani ulipo wapi na umetekwa na nani? Mimi kwako mzembe mzembe, nishafungwa na miguu misi.
Kuna nini?
Nimeumia mguu hapa.
Uwe makini.
Hapa unauma, umeteguka.
Pita.
Oya. Vipi? Acha tamaa, acha ofisi ndugu yangu.
Wewe chuma hiyo. Vipi? Ni nani?
Shemeji yangu.
Lakini jana sijakuona mwanangu kwenye dabi, vipi? Ulifungiwa nini?
Nifungwe wapi ndugu yangu? Jana nilikuwa na kazi za watu kibao. Nigeria bado hawajapata gari zao. Wakongo bado hawajapata gari zao. Ndio maana jana sijafika.
Nigeria hapana, Nigeria wana bandari.
Wanategemea sisi ni wa Zimbabwe, Malawi na Kongo. Haya twende.
Zimbabwe.
Zimbabwe, Malawi, Kongo. Haya twende action. Nifungiwe wapi mwanangu? Anzia hapo.
Nifungiwe wapi mwanangu?
Rudia, nifungiwe. Twende action.
Nifungiwe wapi mwanangu? Jana nilikuwa na kazi kibao. Wazimbabwe bado hawajapata kazi zao.
Wa Zimbabwe twende. Kuna wale wa Zimbabwe waje.
Zimbabwe bado
Sema wa Malawi, twende wa Malawi.
Kuna nchi zingine. Malawi.
Sema wale wa Malawi hawajapata kazi zao. Twende after shot.
Kuna nchi zingine.
Wale wa Malawi, twende action.
Wale wa Malawi bado hawajapata kazi zao, gari zao.
Gari zao, twende. After shot action.
Wale wa Malawi bado hawajapata gari zao. Wakongo bado hawajapata gari zao. Nafikaje tena kwenye mpira ndugu yangu?
Ila acha tu, acha utani mwanangu. Hii chuma vipi?
Rudia, ila mwanangu tuache masiala. Huku naangalia kula afu narudi action.
Ah, ila mwanangu acha masiara. Wewe mwanangu, tuache masiara. Hii chuma mwanangu si niweke tu.
Ah, vuga mwanangu. Vipi?
Ona sasa mwanangu unavyo mind. Si shemeji yako.
Wewe niweke.
Wewe niweke tu bwana, shemeji yako huyu bwana. Wewe vipi?
Hebu tuondoke wenzetu action, mnanyanyuka mnaondoka. Action.
Tuondoke. Achana naye.
Ah, sasa unasikia turudi. Akisema tuondoke akinyanyuka achana naye, unamwambia wewe unaendelea kuchungulia kule. Kwa hapa lazima nikae mzee. Hapo ndio nanyanyuka. Twende.
Hapa lazima nikae.
Hapa lazima nikae mzee. Ah, twende action. Tuondoke action.
Tuondoke. Achana naye.
Hii chuma hii. Acha hapa lazima nikae mwanangu. Nimekosea.
Twende hapa lazima nikae. Twende after shot hii chuma. Action.
Hii chuma hii. Hapa lazima nikae.